Design kama show inakwenda kwenda hewani. Sasa unakosaje kwa mfano? Ukikosa Jumatatu, Jumanne ipo. Ukikosa Jumanne then Jumatano ipo. Ukikosa Alhamisi, utakuwa na matatizo binafsi, au sio? Lakini right now tunakiwakisha na tunakinukisha ile mbaya na ni time ya kudondoka na dongo letu la leo.
Ah.
Ili linakuhusu.
I'm trying not to take this so personally, lakini it's a really personal dongo.
Taratibu, taratibu tu. Short and nice.
Ni kwa wale watu ambao wana mambo ya ajabu. Tunaelewa watu tunatofautiana kitabia, kimwenendo, kinini, kinini. So, hii ni wale watu ambao wana tabia ya ajabu, mambo ya ajabu, mtu ambaye yani undefined, mambo anayofanya yani hamna mtu anamuelewa hata siku moja. Mmoja labda ni Peres kidogo. Sometimes Peres mimi nikimsikiliza anasema like ah sawa nini. Umeona yani ubishi sana mwingi. So mambo ya ajabu guys, kama unajua na mambo ya ajabu please acha. I've tried to make this thing very casual kwa kila mtu, lakini ningeweza kuifanya personally.
Hapo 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 hapo. Yaani hapo nakata hapo.
Aya.
Ukiendelea tu it's becoming personal.
It's becoming personal.
Nice. Hilo ilikuwa dongo letu la leo. I hope limewafikia wale wote ambao wanakuwa wanahusu, lakini pia ni time ya kuwatambua wageni ambao tuko nao studio, so watajitambulisha kwenu. Don't go anywhere, sit right tight. Ongeza sauti ya TV yako ili uweze kusikia fresh na kuelewa. Ai, tuanze kule.
Yo, my name is Gaga Blue, natoka Burundi.
Gaga Blue anatokea Burundi. Ai,
Yeah,
Wait, Gaga Blue.
good stuff, good stuff.
yeah, Blue.
Blue, okay.
Gaga Blue, eh. Unaona amevaa shati lake la blue, bro.
Yeah.
Mwenzangu.
Na.
Yeah, my name is Sele Mentali kutokea Mbeya City Bangers MCB. Yeah.
True that, true that.
Elementale, welcome back. Tunakumbuka back kipindi fulani ulikuja ukatambulisha ngoma yako ulifanya na
Yeah, nashukuru sana. Na best.
Beste, Mabeste, yes. Na now you're back.
Yeah,
So kabla tuzungumzie ngoma yako sasa hivi, tunaomba result ya ngoma ambayo uliintroduce na mapokezi yalikuwaje?
okay. Yeah, ile ngoma imefanya fresh sana, imenisaidia na ndio ilionipa nguvu mimi ya kufanya ngoma nyingine ya pili, kwa sababu kama ingekuwa imeni disappoint maybe ningekuwa sijapata nguvu tena ya kufanya kitu kingine. Lakini apart na ile ngoma, unakumbuka tuliongea kama nilikuwa na album. Kwa ile album pia imeleta big results kwangu mimi, imenisababisha niweze kumove na hatua nyingine.
Nice.
Yeah.
Congratulations.
True that.
Asante sana.
Oya, tunapiga story zaidi lakini don't go anywhere, sit hapo hapo. Tuko na Gaga Blue pia from Burundi. Umetoka Burundi lini bro?
Yeah, kwa sasa niko na mwezi hapa, nimekuja kufanya nyimbo.
Ulikuwa na mwezi. Mimi nataka kujua kitu kimoja. East Africa vipi na inashika fresh, unaona Five Select fresh Burundi?
Okay. Yaani hapa niko kama utafikiri niko naota vile, nilikuwa naona katika TV.
Na kweli hatufanyi kazi bure.
Sasa leo nimekaa na nyinyi hapa ya.
Mimi nataka kujua kama inawezekana tunafanya kazi bure tu hapa. Kumbe tunafika mpaka Burundi, right?
Ya mpaka Burundi.
You do know we are sure tunafika.
True that. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja ambacho kimekufanya wewe huje huku na ufanye mziki huku.
Okay. Unajua kwanza Tanzania ni kitu cha nimegundua mnaelewa mziki na kitu management inafika mbali ya music zenu, na isitoshi kule kwa sababu nimekutana Warundi na nyinyi mko roho moja, hambagui, hamna ubaguzi, mnapatia kila mtu nafasi ya kuonyesha kipaji chake.
True that.
Nyimbo zenu kule zinabamba, isitoshi Touch kwa sasa ndo anavuruga kiwanja, ipo juu zaidi kwa audio, kuna kwetu studio kwa video, na nimekuja hapa na ndio nimetumika nao.
Umeshafanya na Touch?
Nice.
Ya, nimefanya na Touch na Young Dee.
Umefanya na Touch alafu na Young Dee pia.
Ya,
Mi nataka kujua ni mziki gani unatamba zaidi Burundi, kutoka Burundi.
kwa sasa wa Tanzania
Yeah. Wa Burundi ni aina gani ya mziki ambao unatambulisha Burundi?
zote zipo juu, wanapiga hip hop, wanapiga style zote.
Hamna ile specific kwamba moja.
Ah no, zote zinachezwa.
What's that? Alright, ni mziki gani unafanya?
Nasikia tune ya Kiswahili chako inabadilikaga.
I'm from Arusha, honey.
Yani inakujaga ya Burundi sasa.
Amna. Basi kama if we wanna go down that way, sasa ile ngoma yako unafanya sasa hivi inaitwaje na ni muziki gani unafanya?
Okay, ngoma yangu nimefanya hapa inaitwa Ivo Ivo. Mimi na Young Dee, nimemshirikisha Young Dee na video nisha shoot, nimetumika na Msafiri kwetu studio na producer ni Touch. Yeah.
Na una management ambayo inakusimamia hapa au inakuwaje?
Niko na management yangu ambayo inaitwa U and I. Manager wangu anaishi USA. Yeah.
Kuna kwaga kuna ugumu sana manager anapokuwa USA alafu msanii yuko nyumbani, unajua huko labda Tanzania kama hivyo. Communication sometimes inakuwa bearing kubwa sana au kazi zinakuwa zinaenda tofauti na yule anavyokuwa anategemea. Vipi kuhusu upande wako?
No, no. Kwa sasa kwa sasa ndio tunaanza tumika naye kwa sasa, unaona? Sina naye muda mrefu kwa sababu nilikuwa na management nyingine hivi niko naye. Kweli kwangu ni viko rahisi kwa sababu kila kitu cha namuomba ananifanyizia na kila kitu kinaendeka sawa, na ndio kazi za kwanza nimeanza, nimemwambia nataka nifanye kazi professional.
Na akaniambia ukitaka kuwa professional uende Tanzania kwa sababu Tanzania wanaelewa muziki na watakusupport, wana roho nzuri kwa sababu mnatoa watu tofauti.
Bwana kweli.
Na nikifika hapa na kweli na naweza nikasema asanti kunipatia nafasi
Oh.
Karibu sana. Maana tumetoa wengi jana tulikuwa na
ya watu kuniona.
Hey.
nani yule?
Ah.
Nani anaitwa Brian?
Brian Lorenzo, Botswana.
Wa wapi huyo? Botswana, good stuff. Hata sasa tuna bro.
Mimi mwenyewe nimetoka mbalimbali huko ndani ndani, sema sitaki kuambia. My origin. Ah, yani ukiangalia kwa my dad, wewe ushangae hata hii rangi, ushangae the accent.
Ehe. Ule mkimbizi ule mkimbizi Mkimbizi.
Unafanana mtoto wa USA hivi.
Chad, you got it right.
Bro,
Yani ukiangalia
Yeah.
achana na hawa kwanza kama sasa hivi.
kabisa kuna Umarekani ndani yangu, if you know what I mean.
Hii ni ngoma mpya. Umefanya kwa nani?
Nimefanya MCB Records.
MCB Records.
Yep.
Vipi unahisi, kwa sababu wewe ndio umeisikiliza, unahisi ni kile kitu ambacho Watanzania wanakihitaji kwa sasa hivi?
Yep. Yeah, ni ngoma mpya, ngoma kali ya kisasa kwa sababu ni African trap music ATM. Kwa hiyo ni rap lakini ni trap lakini ina vionjo fulani vya Kiafrika. Ndio maana hilo neno Balambalele ni neno la Kiruga. Kwa hiyo verse za kwanza pale nimechana Kiruga. Ni ngoma kali, I hope.
Kama ulitisha dakika 10 za maangamizi na ukashikilia hilo taji mpaka sasa hivi la freestyle, mimi na uhakika huu mpira utakuwa umefanya fresh sana yani.
Yep.
Ni nani mwingine ambaye amehusika kwenye track hii?
Yeah, for real. Kwenye track kuna sauti za mshikaji anaitwa OP. Sio mshikaji, ni bro, ni mtu mzima kidogo. Kuna amefanya chorus pale.
Okay.
Nice.
Yeah, japo yuko Mbeya yeye, makazi yake yuko Mbeya ni.
No. Okay.
Yep.
Hii ni single au pia iko katika moja ya album zako mpya au kwenye zile ya zamani?
Yeah, ni ile ile album yangu ya kwanza Mbeya City. Ni nyimbo namba 15 na I hope hii ndio itakuwa nyimbo ya mwisho kuiachia kutoka kwenye ile album.
Okay.
Okay. Kwa nini? Why hii ndio ya mwisho?
Yeah, kwa sababu album saizi ina last kama mwaka mmoja. Kwa hiyo nadhani nahitaji kufanya kitu kipya. Yaani kuja na nimefanya ngoma zingine ambazo ziko nje ya album ambazo nahisi ndo zinahitajika kutoka.
Okay. True that. Tufungue safe eh?
Yeah.
Naam, tufungue safe ndio kina mchongo pia temi hapa ndo mahara pake.
Guys, wananiita Queen of House Selection me, na tunaelewa ni mfungo wa mwezi wa Ramadhani, watu wengi wamefunga kwenye dini ya Kiislamu. So kuna biashara fulani ambazo ukizifanya sasa hivi utauza zaidi kuliko zingine. Cha kwanza of course ni uuzaji wa chakula cha futari, yani kile chakula cha kufuturia baada ya mfungo wa siku nzima. So hiyo biashara inauza sana. Kuna vyakula maalum vya kuuza muda wa kufuturu kama sambusa, bites bites mara nyingi, uji, wengine wanatumia kahawa na tambi na vitu kama hivyo. So vyakula vya aina hivyo ukiwa unavipika sehemu ambapo unajua kabisa watu watakuja kununua kwa ajili ya kufuturia, utauza sana. Then kingine of course ni mavazi ya kujistiri, kwa mfano kanzu, hijab na vitu kama hivyo vya kujistiri kwa ajili ya mwezi huu mtukufu. Of course wanavaa nguo za kujistiri kutokana na mfungo huu. Alafu ya mwisho na ni hina na piko. Yes, wakina dada, wakina mama wao wanajiandaa kwa ajili ya kukaribia na Eid. Kwa hiyo unaweza ukachukua order za watu ambao wanataka kupaka hivyo, ukaandaa list yako ukawapaka wakati wanakaribia kufungua kwa ajili ya Eid, ile mwisho wa mfungo kabisa, unaweza ukapaka watu wengi na you make money. It's very easy guys, tufikirie sana alafu tupate pesa. Nifungie safe tena kwenye short break, we'll be right back.
We killing time like nobody's business.
Tatizo lako unahangaika sana.
We acha tu yani tatizo mie.
Chemba topic yetu guys, unadhani ni mziki gani unaitambulisha Tanzania? Please ingia Facebook sasa hivi alafu uniambie ni mziki gani ambao unaitambulisha Tanzania. Bongo Flava, Singeli, hip hop, taarab, zile nyimbo za kina yule Bibi Kidude. Oh, just tell me ni mziki gani unaitambulisha Tanzania, and stuff like that.
True that.
Hivi pesa ya Burundi inaitwaje?
Amafaranga.
Amafaranga.
Yeah.
The same one goes as Rwanda pia nasikia wanatumia hivyo hivyo, si ndio? Nice.
Amafaranga, amahera.
Amahera. I didn't know that.
Hivi ni msanii gani ambaye okay, umekuja na umefanya collab tayari na Young Dee. Ni nani ambaye alikulink up na Young Dee mpaka mkaweza kufanya collab?
Management yangu.
Management yako.
Yeah,
Na why Young Dee? Kwa nini sio msanii mwingine yoyote? Darasa I'm sure anafanya vizuri sana Burundi.
unajua style ya Young Dee na yangu mimi nimeona inapendeza vile, unaona hata umri wake na wangu unaendeka vile vile sambamba sana. Isitoshi kwetu wanapenda style kama za zile zile za Young Dee. Yeah.
Na nikapendelea kufanya na Young D.
Maswags kibao nini, bongo bahati mbaya, vitu kaa hizo.
Yeah.
Yeah, so baada ya hii ngoma tunatarajia collab na nani? Msanii gani? So far una albums nyingi. I just said album. Albums nyingi.
Kolabo sijajua kwa sasa hivi, inategemeana na nyimbo itakapokuwa nimeiandaa na mtu ambaye atakuwa anaweza kumuafford kwa muda huo.
No.
Mimi nataka nione kama dakika 10 za maangamizi kweli walikupa hilo taji kihalali sana, au sio? Kwa hiyo tupe ladha kidogo. Freestyle.
Flow with the beat.
Yeah. Yeah. It's your boy Selementali. Yeah, I'm all the way up. Tangu nimetoka chini sasa niko up, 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 up in the air. Nimevaa tracksuit na maanisha ni pair. Na freestyle napiga maniga utasema ngwea. Nikianza tu kuchana wanangu wanachekelea na mimi napepelea. Kama naufanya moto na rap ni mtu mzima sina flow za kitoto na rap na mchizi ametoka Burundi niko hapa nimekana nata kama na gundi niko ha. Yani usiku mimi natisha kama bundi niko mwenyewe na mchizi sina taki kundi uku TBY mchizi niko naona uiwai. Yeah, natoka Mbeya MBY Mbeya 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 ndo langu jiji mchizi ninavochana nimepoa kaniko friji.
Nice. Oya, mzee kama zile dakika 10 za maangamizi kweli zilienda kwa mtu ambaye anastahili Selementali.
Yeah. The flow, the everything is just perfect.
Crazy, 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 crazy. Kwa
Thank you, thank you,
Though,
nini yes, yani outfit zile?
thank you.
yes.
Okay, Balambalele manake wamelala. Ilikuwa ni nyimbo ambayo naongelea vijana ambao labda wako lazy kufanya kazi, kujituma hivi, kwa kama wanasubiria hivi waje kufanyiwa kitu fulani. Kwa namaanisha wamelala. Sasa wamelala kifasihi is like wamekufa. Kwa mimi nimevaa roho ya preacher kwa sababu kwenye kurap unapokuwa na rap it's like you are preaching, unaongea vitu ambavyo unataka jamii yako wewe ifanye. Kwa
Haudhani kwamba hiyo ni a bit offensive kwa watu ambao ni wa dini hiyo?
kivipi?
Offensive. What's offensive, guys? Offensive, yani kwamba mtu anaweza sitafsiri jinsi ulichokimaanisha kwa kuvaa vazi lile, na kuna neno umeliongea ambalo sidhani mtu angevaa hilo vazi angelitamka. You get it? Kwa wale watu ambao wameshika dini sana wanaweza wakutafsiri vingine. Ulishalifikiria hilo swala before? Kuna mtu yote ashakwambia maybe that can happen or what?
Yeah. Sure. Kuna mtu aliye kuniambia
Au kama umedhihaki vile, yani you get it?
no. Hii ni sanaa, ni fasihi. Kwa hiyo hata kwenye movies, kwenye series wanakuwepo wahusika labda mapastors, lakini wanafanya mambo mabaya. Haimaanishi kama wanaziaki. Ni kwamba kwenye jamii yetu sisi lazima tukemee mambo. Kwa tunakuwa tunaongea, it's like I'm preaching kwamba vijana tufanye kazi, tuamke. Ukifa umelala, tunakusalia, tunakuzika.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. CHEMBA design kama ni time kudiscuss ile topic ambayo tunao mezani kwa siku ya leo. Very easy, nasema hivi.
Ni mziki gani unaitambulisha Tanzania kwa mtazamo wako? Wewe kwako unadhani ni mziki gani ambao unaitambulisha Tanzania?
Bongo bahati mbaya.
Aina ya mziki. That's a good question. Aina gani ya mziki? Kuna taarab, kuna twist, kuna hip hop, kuna nini? Unadhani ni ipi inaitambulisha Tanzania?
Hip hop kwa sababu hip hop inaongeaga ukweli.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kwako Selementali?
Yeah. Ni hip hop.
Hip hop ndio inaitambulisha Tanzania.
Yeah. Kwa sababu ile bongo flavor yetu ya mwanzoni kabla hawajaanza kuimba, waliokuwa wanafanya bongo flavor walikuwa kina Sugu, kina Professor J, ambao ndo kama mziki ambao saizi unaitambulisha Tanzania. Ile miziki mingine taarab na miziki mingine ya asili haikuweza kwa muda ule kutoka kuitambulisha Tanzania kwa sababu ilikuwa bado ni ndani, lakini kwa sasa hivi ni bongo flavor ambao origin yake ilikuwa ni hip hop. Complicated.
Sana sana.
Kama hujala huwezi kuelewa.
Inabidi na hii saumu hivyo kali.
Wacha.
Sele wao tuchanganya. Mi sijui labda mnaongelea kuitambulisha Tanzania kivipi? As in right now, zamani au nini?
As in, ukisikia Jamaica, you hear reggae raga, you hear that type of music, you get it. Muziki fulani, cause
Kwa sababu mimi nikitoka hapa nikaenda tuseme Marekani, mtu akaniambia nisikilizishe nyimbo ya kwenu, nitamsikilizisha nyimbo ya Mondi. Umenielewa?
Ambao muziki wa Mondi ndo unaitwaje? Yaani sio mtu.
Bongo Flava.
Kwa hiyo jibu lako ni Bongo Flava. Yes.
Mimi nahisi ni Bongo Flava ndio inatutambulisha, sababu Bongo Flava ni muziki wote ambao una Kiswahili ndani yake. Hata kama bro hapo ngoma yake ile pale ni Bongo Flava.
Kuna aina ya mziki. Ukienda Marekani kama ulivyosema, maybe unaweza kukuta hip hop au unaweza kukuta country music ndio inatambulisha nchi. Ukienda Jamaica unakuta labda ni reggae ama ni dancehall inatambulisha nchi. Umeona? Kwa hiyo ukija Tanzania, ukienda sehemu za pwani unakuta labda ni taarab au ni ile muziki fulani ya ala fulani ambayo inatambulisha hiyo sehemu.
Bongo flavor, bongo flavor.
Kwa Tanzania kwako umesema bongo flava, mimi
Mimi nasema ni bongo flavor. Mimi nasema ni bongo flavor.
nahisi singeli. I don't know why and I can't believe I'm saying this, but it's kama singeli because ni cha kwetu, tumekitengeneza, tumekinene.
Tutatafuta wataalamu, mimi nahisi. Tutatafuta wataalamu tuambie.
Lakini for now, yani it's free kudondosha maoni yako kama unadhani ni ipi, unadhani ni ngoma zetu za asili pia, wengine ni majibu yao. You get it? Yeah.
Kumalizia tu sasa, unaambia nini fans? Tayari ngoma washaicheki. Unawaambia nini? Yeah.
Fans zangu waendelee kunifuatilia, waendelee kunipa support. Mi still ni msanii ambaye nahitaji sana support yao, waendelee kunifollow kwenye mitandao ya kijamii, watapata updates zangu nyingi huko.
True that.
Jina?
Selementali Instagram, Selementali Twitter na Facebook, Selementali.
Okay.
Ya, naweza nikasema kweli, na kwanza cha kwanza nasema asante kunipatia nafasi ya kutambulisha mziki wangu. Pia naweza nikasema kweli East Africa yote, Uganda, Rwanda, Burundi, wasubiri mziki wangu, watauona nimefanya nyimbo iko professional na wa producer wanaokubalika hapa, nina imani nitawakubalisha.
Yeah.
Nice. Alafu mwambie Tita cha kutambulisha pia kwa wasanii wengine.
That's a good one.
Tunao wasanii wakali wengi tu ukiacha Young Dee.
Ya, najua ila roho yangu mimi na gisi ya kuchagua, unajua.
Oh. I love the way unajisimamia
Yeah.
Oya, si tuna August jamani, au sio?
vizuri.
T-Boy 360 kwenye mitandao yote ya kijamii, alafu
Vanilla Diamond kwenye mitandao yote ya kijamii, especially Instagram. Special thanks kwa watu wa Burundi. Mtu wenu tumemkubali na tumemleta kwenye show, so this is your show kwa sababu tuna deliver what you want. We love you so much, guys.